Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, aliyekujalia wewe na mimi pumzi, ambaye ametufanya wote tujumuike kusikiliza sehemu yetu nzuri ya tatu ya simulizi nzuri iitwayo Macho Yangu. Simulizi hii nzuri ikiwa inasimuliwa na mimi Mr. Makopakopa, ukipenda unaweza ukaniita Mr. Malove Love. Mrejeleo wa sehemu ya pili. Kijana akiwa yuko na daktari anajaribu kutaka kujua majibu yake ni yapi katika namna ya msukumo, bila kutaka dokta yeye amwambie kwanza, yaani akionyesha sura ya kwamba dokta, sema sema, vipimo vyangu viko vipi? Basi ikiwa muhusika huyo huyo ni mimi, basi ngoja niendeleze pale tulipoishia. Basi nikiwa nina wasiwasi sana, huyu dokta ananiambia nina mchafuko wa damu. Mchafuko wa damu wa vipi? Daktari akaendelea kuelezea, kijana, katika umri mdogo sana una mchafuko wa damu mkubwa sana, unatumia vilevi? Nikamwambia hapana, situmii vilevi. Nikawaza, huyu vilevi tena aviingiza wapi? Mbona mimi silewi? Unatuvuta bangi? Nikamwambia hapana. Unakunywa pombe? Nikamwambia hapana. Huwaga unanunua wanawake kujiuza? Nikatetemeka sana, amegusa penyewe. Nikamwambia dokta hapana, lakini moyoni ni kweli nimenunua mwanamke mmoja tu, mwanamke mzuri sana ambaye nataka nifanye naye maisha. Daktari akaniambia, kijana, acha wasiwasi, mbona unatetemeka sana kiasi hicho? Wewe una mchafuko wa damu tu wa kawaida, halafu majibu yako ni negative, yaani hasi, maana yake hauna virusi vya ukimwi. Nilifurahi sana, nilipiga piga miguu chini, nikacheka cheka, nikafurahi sana. Nikamwambia dokta, sio kwamba unanipa moyo, mimi sina ukimwi. Akaniambia, kwa nini unajihisi una virusi? Vipimo vyetu vya hospitali haviwezi kudanganya, hauna virusi, ila kuwa makini kama unahangaika na wanawake wa huu mji ni hatari sana. Hata lafudhi yako unayozungumza unaonekana wewe umetoka kijijini. Nikamwambia ndiyo, mimi huku kwetu sio kwetu huku, mimi ni mtu wa kijijini kabisa. Akaniambia, sasa angalia, kuwa makini na wanawake wa huku mjini, kwa sababu alikuwa ni daktari ambaye kidogo umri wake umesogea, sio kama mimi. Maana yake ananipa ushauri kama mzazi, kama baba. Nikauchukua ushauri wake, nikatoka nje na vipimo vyangu nikiwa na furaha kweli kweli. Nikampigia yule mwanamke ambaye anafanya biashara ya kujiuza. Mpaka sasa wasikilizaji hawajajua jina lake. Binti huyo alikuwa anaitwa Monica. Nikampigia Monica. Nilipompigia simu alipokea haraka sana, lakini alikuwa anapokea huku analia, kwa sababu ni mwanamke mrembo. Nawaza mwanamke mzuri namna ile akiwa hayuko katika eneo lake la kazi, wanababaika watu wenye magari, wanababaika wengi. Sio yeye tu alivyoniambia, nimewahi kuona, kwa sababu hapo tayari nilikuwa na mahusiano naye tayari ya muda kidogo kama wiki, na mchana wakati ambao sio wa biashara, nilikuwa nikimuona watu wenye magari yao walikuwa wakimsimamisha na alikuwa hasimami yeye. Nilikuwa nashangaa huyu, lakini si anajiuza huyu, lakini alikuwa hasimami kabisa, anaachana nao. Ni mwanamke mrembo kiasi kwamba kama humjui, hana doa, hana alama, huwezi jua kama anajiuza. Nilimpigia Monica wangu nimsikilize, lakini alikuwa akilia sasa. Halo halo, analia Monica. Nikamwambia, Monica, unalia kitu gani? Akaendelea kulia na kulia kama pumzi namkatia. Nikamwambia, unalia nini Monica? Nimepata dharura mwenzako, nahitajika niende kijijini leo, nitaka niwe na wewe kama nilivyokuahidi, lakini leo mimi naenda kijijini, kuna dharura huko. Halafu mbona unalia? Binti akaniambia hivi, mimi nalia kwa sababu yani nashindwa hata kukwambia, yani alikuwa akijing'atang'ata anashindwa kunielezea.
Nikamdodosa na maneno mawili matatu matamu ya kumbembeleza mwanamke. Mwanamke ni mwanamke tu, hata kama anafanya biashara ya kujiuza. Sio kwamba hana moyo wa kumpenda mtu. Hiyo ni imani ambayo nilikuwa nimejiwekea mimi na ndio uhalisia uliopo duniani. Yule ni binadamu tu, ni kwamba amechanganyikiwa, ameuona mwili wake hauna thamani, wa thamani ya 5,000, 10,000, 15,000. Monica alikuwa akilia akidai kwamba kuna mwanaume amempiga, hajamlipa pesa yake, pesa ya raundi mbili za biashara yake. Walikubaliana kwamba jamaa atatoa 50,000, lakini jamaa badala yake alipomaliza ile shughuli akatoa kakisu mfukoni akatishia kumchoma Monica. Katika kujilindalinda, jamaa akampiga makofi mengi sana, akamwambia pumbavu, malaya wewe unajiuza. Ndivyo ambavyo Monica alikuwa akiniambia kwenye simu. Sikujua kama anasema ukweli ama uongo, lakini kilio kilikuwa ni cha ukweli, ni analia. Nikamwambia pole sana mpenzi wangu, usilie. Mimi nakupenda sana, hata kama unafanya hiyo biashara yako, lakini mimi nimeshakwambia inabidi uache hiyo biashara. Unaona sasa wanakupiga, wanakuumiza. Akaniambia kweli itabidi biashara niiache. Nakupenda sana. Nakupenda sana K. Nikajiuliza huyu mwanamke ghafla amenizoeaje? Ameamua kuniita K. Nakupenda sana K. Amewezaje kufupisha jina langu haraka haraka hivi wakati hatujazoeana muda mrefu? Alikuwa akiniita Kelvin kama jina langu jinsi lilivyo, lakini leo ameniita K. Nakupenda sana, niko tayari kuacha hizi biashara. Halafu ukienda huko kijijini naomba usichelewe kurudi, mimi nitakumisi sana na niko tayari kubadilika, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Mimi nilifurahi, nilitabasamu. Baada ya hapo nikampigia yule jamaa ambaye alikuwa ananiambia kwamba yule binti inawezekana na maradhi. Nikampigia simu. Alo alo, vipi? Inakuwaje mshikaji wangu? Fresh fresh. E bwana, ndugu yangu, wewe uliniambia kwamba yule binti inawezekana na maradhi na nini na nini. Wewe bwana ni mdananda wewe. Mimi nimeenda kupima, sina maradhi yoyote, niko safi safi kabisa. Daktari alinitisha mwanzo, ananiambia sijui nina mchafuko wa damu na nini na nini. Basi yule mwenzangu ambaye nimempigia simu nikiongea naye hivyo akanifurahia tu, akanambia unaona sasa umeenda kupima, wewe ni muoga sana, mimi nilikuwa nakutisha bwana. Wanawake wa kujiuza wale mara nyingi wanakuaga wana achunga sana afya zao. Nikamwambia wewe mbona ni mnafiki sana wewe si ndio uliniambia kwamba inawezekana eti yule binti siri yake sijui inawezekana na maradhi na nini na nini, hukuniambia siri yake. Haya, niambie siri yake kubwa sana ni ipi? Maana uliniambia kwamba yule binti ana siri. Sasa siri ni kuwa na uwezekano wa kuwa na maradhi. Mbona mwanamke anayejiuza uwezekano wa kuwa na maradhi ni kitu cha kawaida tu, niambie siri yake. Akaniambia kwamba huyo binti kuna janaume lina pesa, Liarabu ndo linamtunza, ndio maana unamuona huyo binti ana kagari. Nikamwambia ana kagari? Mbona sijawahi kumuona na kagari kokote kale? Na kama ana kagari kwa nini ajiuze? Yule jamaa akaniambia sasa wewe mtu atakwambia siri zake zote na mmekutana na mwanamke anayejiuza. Nikajisikia vibaya. Huyu binti namwambia siri zangu mpaka kumwambia mama yangu anaumwa, kumbe yeye hadi kagari anako, halafu hajawahi hata kugusia hizo mada. Nikamwambia sasa, rafiki yangu, huyo mwanamke kama ana kagari, singekuwa hilo gari lake labda anawapa watu, analikodisha kwa siku, alafu anapata pesa, sijiuzi. Akaniambia acha ujinga wewe. Mafuta anayoweka kwenye gari lake kwa ajili ya starehe zake, kwa ajili ya kujimwambafai, kwa ajili ya kupata wanaume wenye pesa zaidi. Yale mafuta anayatoa wapi? Anayatoa kupitia kujiuza. Yani anajiuza, akishajiuza anapata pesa, anajaza mafuta kwenye gari, anakwenda viwanja vya gharama ambavyo sio vya saizi yake yeye. Akienda huko ana uwezo wa kuwapata wanaume mbalimbali. Na huyo jamaa yake Mwarabu anajua kwamba binti anajiuza na amempenda hivyo hivyo na yuko tayari hata kumuoa. Wewe unasema sijui utamuoa, utashindana na Mwarabu, utakuwa na pesa kuliko Mwarabu wewe? Mwarabu yuko nje huko anamtumia madolari na mahela na mahela, wewe ni nani? Nikajisikia vibaya, nikanyong'onyea, nikasema da, aisee, kweli mwanamke mrembo kama huyu hawezi kuwa bahati yangu. Kumbe ndio maana huyu mwanamke ni mrembo sana, anatumia mafuta mazuri, inaonekana hata anaenda kwenye gyms baadhi, anafanya mazoezi, maana sio kwa kile kiuno, sio kwa ile shape, sio kwa jinsi alivyo vile.
Yani ni anatamanisha sana. Hata kama ulikuwa huna mpango wa kumtamani, utamtamani. Na inasemekana kwamba ndio mwanamke anayenunuliwa zaidi pale, wanaume wanamgombania. Japo anajiuza lakini wanapigana. Mtu jinsi alivyokuwa mzuri, alivyokuwa mrembo wa muonekano. Na hata kitabia tu kwa mbali unaweza hisi ni mwanamke mwenye tabia nzuri, kwa sababu hafoki foki, hatukani, haongei yale maneno kama ambayo anaongea makahaba. Anaongea vizuri, sio kwangu na watu wote anaoongea nao huongea hivyo. Mimi akili yangu ikawa inagonga gonga sana, kumbe kuna Muarabu. Baada ya huyu kijana kunipa taarifa hizo, basi mimi nikapanda zangu tu gari kuelekea huko na kuelekea kijijini kwa mama nikamuone, nikiwa sijui hali ya mama ikoje. Yule binti jumbe zake nikaacha kumjibu kabisa. Nikakasirika kwa kweli, nikajisonya sonya sana, nikajiona mbona mimi nina ligundu likubwa namna hii sasa. Basi nikapanda gari kuelekea kijijini kwa sababu nilikuwa nimeshakata ticket. Nikapanda gari kuelekea kijijini kwa sababu nilikuwa nimeshakata ticket. Asubuhi yake nikawa nimefika kule kijijini kwa sababu safari ilikuwa ni ya usiku mzima. Nipanda saa 1 gari usiku, nikafika kule asubuhi kabisa. Kutoka kwenye jiji nilokuwa naishi mpaka huko kijijini ni kama masaa 8, ukijumlisha na kusimama simama njiani, basi yakatumika masaa hayo, nikawa nimefika asubuhi. Nimefika kule. Nilipofika kule nikakutana na binti mmoja ambaye tulisoma wote advance, yani baada ya sekondari, kidato cha 5 na kidato cha 6. Kuna binti nilikutanaga naye mkoani Mbeya ambako nilienda kusoma. Yule binti nilikutana naye macho kwa macho, alikuwa ndo mwanamke anayenizuzua akili zaidi. Lakini nilipomuona nikamuona ni mwanamke wa kawaida sana, huwezi kumfananisha na yule mwanamke ambaye anajiuza kule mjini. We, yule ni mrembo mno. Cha kwanza alichoniambia yule binti, akaniambia wewe K, hivi najua kwamba tumetoka kumzika mama yako. Nilipigwa na bumbuazi. Umetoka kumzika mama wewe ama nani? Akaniambia tu umetoka kumzika mama yako wewe. Inakuwaje huna habari, unafikaje leo? Mama yako amefariki jana. Yaani jana ile ile wakati nafanya mizunguko mizunguko, yule jamaa ananipigia, ndugu yetu ambaye alikuwa ni hasimu wa mama. Kumbe mama yangu amefariki na yule jamaa hajanipigia hata simu na wameshazika. Kwa nini? Mama yangu yeye alikuwa ni Muislamu, baba yangu alikuwa ni Mkristo, ndio maana jina langu nikaitwa Kelvin. Yeye alizikwa Kiislamu, alizikwa haraka sana, kwa hasira sana. Nikatoka pale, sikumwomba hata namba yule binti kwa sababu nilikuwa nafahamiana naye, labda nichukue namba zake ili nimtafute tuongee kuhusu mambo mengi sana ya miaka ya sekondari iliyopita. Vipi ndugu yangu? Sikuwaza tena hayo mambo, nilichanganyikiwa mama yangu, nikawa nalia njia nzima, nililia kwa nguvu kama mbuzi. Nililia sana kwa sababu matumaini ya kumponya mama yangu yalikuwepo. Nilikimbilia kule ambako ndugu zangu wengi wapo. Nilipofika ndugu alinishangaa sana, wakaniambia, dogo, umemuua mama yako alafu unajifanya unakimbia kwa uchungu unalia, unamlilia nani wewe? Yaani kwamba mimi nimemuua mama yangu. Nilileta vurugu moja mbaya sana, nikaambia nyinyi ni washenzi sana. Hata kama mama yangu alikuwa anawachosha na kansa yake, mngenipigia mimi kwamba mama amefariki, mnijuze. Na safiri njiani nafika huku ndo najua kama mama amefariki. Lile jamaa lilinitwanga kofi moja zito sana. Halafu nikashangaa, mbona kuna damu kwenye chumba ambacho alikuwa analala mama yangu? Niseme sasa marehemu mama yangu, kimetokea kitu gani? Damu inaonekana nimemwagwa. Kile chumba kina damu, sio ya mbuzi. Naam, huu ni mwisho wa sehemu yetu ya 3. Kuwa nami kufuatilia sehemu ya 4. Asante.